Fanya interview na mashabiki niseme wa Young Africa kutokea kwenye tawi la Yanga Friend Forever, na hapa niko na kijana.
Yeah.
Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Humphrey Sylvester Shabilila, ni katibu wa Yanga Friends Forever.
Katibu wa Yanga Friends Forever. Ili wazo la kuja kuchangia damu katika kilele cha kuelekea wiki ya wananchi mlilitoa wapi?
Kwanza sisi kama tawi huwa tuna maono mbalimbali na mojawapo ya maono yetu ni kuja kuchangia damu au kutoa misaada katika sehemu tofauti tofauti. Kama msimu ulioisha tulikuwa na maono ya kutoa msaada katika vituo vya watoto yatima, lakini kwa muda huu tukaja na wazo la kuchangia damu katika hospitali ya Muhimbili kwa sababu ni sehemu ambayo ina uhitaji wa watu wengi, kwa sababu ni sehemu ambayo kwanza inapokea watu wengi, aidha waliopata ajali mbalimbali, wanaojifungua, wagonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna umuhimu wa sisi kuja kuchangia damu hapa kwa sababu uhitaji utakuwa ni mkubwa. Na kama mnavyojua kuna watu labda wanapata ajali mbalimbali, labda wanaokotwa huko wamepata ajali, hawajulikani ni wanatoka wapi, wanaletwa hapa kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo sisi damu tunayochangia inaenda kusaidia wale watu ambao hawana uwezo wa kuafford zile gharama za kununua au za kuchangia damu moja kwa moja. Au katika yale makundi kama mama wanaojifungua akapoteza damu nyingi pia, au wale watoto wachanga ambao wana uhitaji wa damu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hiki ni kuendeleza yale mazuri ambayo klabu imekuwa ikiyafanya kila siku, tukiwa tunaelekea katika mechi au mwisho wa msimu au mwanzo wa msimu ukiwa unakaribia kuanza. Kwa hiki nadhani kwa mfano kama walivyosema tumepewa semina hapa kwamba damu ninayochangia mimi inaokoa kuanzia watu watatu na kuendelea. Kwa ina maana nimechangia mimi, nimesha save maisha ya watu watatu mpaka sasa. Kwa ina maana wengine pia nilionao wataenda kufanya kitu kama kile kile. Kwa mwisho wa siku tunajikuta sisi kama tawi tuliochangia wote tunaenda kusaidia kuokoa maisha, sehemu kubwa ya maisha ya watu wengi ambao walikuwa washakosa furaha, wameshakosa faraja katika harakati zao za kupatia matibabu, lakini kwa sasa nadhani wanaenda kurejesha furaha yao kama kauli mbiu inavyosema kwamba changia damu okoa maisha.
Okay, labda idadi ya watu katika tawi lenu mko wangapi?
Ambao wamekuja au wote
Ambao wamekuja hapa leo kuchangia damu.
ambao tumekuja kuchangia damu hapa, kwa hesabu za kawaida nilipokuwa nimeainisha kwenye mkeka wangu pale, si chini ya watu 80 ambao tumekuja kufanya hili zoezi zima.
Hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, kuelekea wiki ya wananchi, kwenye mitandao kuna maneno mengi wanasema kwamba wananchi wao supu tu, tiketi unawaambiaje?
Ndio. Kwanza kabisa unajua katika hii swala la utani wa jadi kuna mambo mengi yanaibuka katikati hapo. Lakini uhakikishie kwamba hilo swala linaweza likawepo kwa nadharia, lakini kiuhalisia sisi tunalipinga kwa sababu mimi binafsi nishanunua tiketi since day one. Tiketi siku zimetangazwa hata lisali kupita. Nimechukua kadi yangu nimelipia tiketi. Kwenye tawi langu pia nimefanya the same, nimehamasisha wote ambao walikuwa hawajanunua tiketi wameshanunua tiketi. So mpaka tukifanya follow up kwenye tawi langu saizi watu wengi wana tiketi tayari. Kuna watu wengine wako labda wako nje hawajanunua tiketi. Tumejaribu kuhamasisha ambao tunakaa nao mtaani, tunakaa nao majumbani, ili wale wote ambao hawajafanya hivyo wafanye kununua tiketi ili siku ya tarehe 4 tunapofika pale uwanjani, tunataka ikija kufika mida ya saa 7 uwanja ushafurika, hata ikiwezekana geti zile zimeshafungwa kwa sababu watu watakuwa ni wengi na wana Yanga wametuhakikishia round hii. Kwa msimu uliopita furaha tulioipata, kwa msimu huu furaha itakuwa ni maradufu kwa sababu tumejipanga vizuri, mambo yako vizuri, watu waliweka vibubu kwa ajili ya kununua jezi zimenunuliwa, watu wameweka vibubu kwa ajili ya kununua tiketi zimeshanunuliwa. Kwa hiyo issue ya kwamba hatujazi uwanja ni propaganda na hatutaki kuzikubali. Sisi tushafanya part yetu kama mashabiki na wanachama. Kwa hiyo tunachokiacha ni deni kwa wale wachezaji kwamba kwa sababu wanakuja kushangaa, hata wanakuja kukagua uwanja wanakuta uwanja umefurika, ile kelele tu za mashabiki nao watahamasika kwamba kweli hapa tuna watu ambao wako nyuma yetu.
Ni usajili wa mchezaji gani hasa ambao wewe ulisema kwamba hapa kweli engineer amesajili?
Binafsi naweza nikasema usajili wote ni mzuri kwa sababu sisi tunaamini kama wanachama usajili mpaka unafanyika na viongozi wa klabu ni watu ambao wana maono makubwa sana. Kwa ina maana usajili wote unakuwa ni usajili mzuri. Lakini binafsi mimi usajili wa Duke Abuya na appreciate sana kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli kila mtu ni shahidi wa hicho kitu. Abuya anafanya vitu ambavyo ni haviwezekani kwenye nafasi ambazo hujategemea. Lakini pia usajili wa mwana wa mfalme Mpumelelo, Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu sisi uzuri wa wachezaji wa Yanga inabidi ukitaja usitaje jina moja tu, inabidi utaje majina yake matatu full, ndio unapata ule uhalisia wa ile content ambayo tunaitaka sisi. Ukishasema Prince Mpumelelo Dube, Pale mbele pale. Nadhani kwenye pre-season watu mmeona maajabu aliyofanya kule. Hatutaji kuwaelezea sana kwa sababu tumekaa naye kwenye misimu yote ya nyuma hivi, nilikuwa akiona akicheza kule alipokuwa Azam, lakini amekuja kwetu sisi, amekuja kukutana na mafundi wenzie na pre-season umeona alichokifanya. Kwa hiyo msimu unapokuja kuanza, ashasema ana kiu. Sasa imagine hiyo kiu yake inaenda kuishia kwa nani? Kuna wale wenzetu wale ambao huwa hapishani nao kila siku, kila akienda huku yupo, wakienda huku yupo. Sasa raundi hii amekuja kwenyewe kwa mafundi wenzie. Kwa hiyo wategemee siku ya tarehe 8 anachoenda kukifanya ni kile alichokifanya msimu uliopita. Yaani sasa hivi tushasema ni kutonesha kwenye vidonda. Na tunashukuru kwamba wachezaji wenyewe wanajua kabisa tunakoelekea kuna maajabu yashafanyika nyuma. Kwa hiyo sasa hivi wanataka kuonesha kwamba na wao wanaweza kufanya maajabu makubwa ambayo yakavunja rekodi za zile zote za nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria kwamba msimu uanze, tuone furaha. Kauli mbiu kama tulivyojiambia kwamba ni kuzima TV, tunakutana uwanjani. Sio tarehe 4, sio tarehe 8. Ni mwendo wa kununua tiketi, tukutane uwanjani kwa wingi.
Sawa, huyu ni katibu wa tawi la Yanga Friend Forever ambaye anasema kwamba kauli mbiu yao ambayo wanayo sasa hivi, zima TV, tukutane uwanjani kwa Mkapa tarehe 4. Mtazamaji wa Manara TV, bado tupo na shabiki na huyu ni dada ambaye yeye yupo katika kikundi cha Yanga Friend Forever ambaye amekuja hapa Muhimbili kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Mambo?
Oh, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mgole Vani Collection.
Okay, unajisikiaje sasa hivi mara baada ya kuchangia damu?
Najisikia vizuri na yani najisikia vizuri zaidi kwa sababu naona kama najiona tayari nimeshaokoa maisha ya mtu mwingine kwa kufanya hili zoezi.
Okay, labda ni kipi hasa ambacho kilikusukuma mpaka leo ukaamua kuja kuchangia damu hapa Muhimbili?
Kikubwa ni juhudi ambazo zimefanywa na klabu yetu katika kutuhamasisha kwamba hii wiki ya mwananchi ni kwa ajili ya sisi wanachama wa Young Africa kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo nikajiona na mimi kwa upande fulani nishiriki ili kuweza kusupport juhudi za timu yangu.
Ni mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Ni mara ya pili. Yes.
Mara ya kwanza pia ilikuwa ni kwa ajili ya Yanga au?
Hapana, ilikuwa wakati niko kwenye masomo.
Okay. Sawa.
Kwa ni muda mrefu umepita hapo kidogo, ndo nakuja tena narudia kufanya kwa sasa hivi.
Okay, sawa. Labda kuelekea kilele cha wiki ya wananchi sasa, ninyi kama Yanga Friend Forever mmejipangaje kuhusiana na siku hiyo?
Kwa kweli tumejipanga vizuri kwa sababu mpaka sasa tumeshajihamasisha sisi kama tawi, na kwa naweza nikasema mpaka leo asubuhi kwa sababu sijaingia kwenye group ni 95% tayari watu tumeshanunua ticket na tumejipa deadline ya kesho kwamba kesho ni mwisho, kwamba kama ni mwanachama wetu tunahitaji kesho kuona ticket. Kwa jukumu lilobakia ni kwa ajili ya kwenda uwanjani kusupport kuanzia asubuhi mageti yatakapofunguliwa.
Okay, na kwa ambao si wanachama wa kwenye grupu lenu labda unawaambiaje, lakini ni mashabiki wa Yanga, unawaambiaje kuhusiana na kununua ticket?
Yes. Uzuri katika hili tukio pia tumeambatana na watu ambao ni tunaita marafiki wa Yanga Friends Forever. Kwa hiyo sio wanachama lakini ni watu wetu wa karibu. Kwa hiyo tumejitahidi kuwaelekeza kuhusu, wengi wanaogopa, wanaongelea mambo ya fujo kwa sababu sio waendaji uwanjani kama sisi. Lakini tumewahakikishia usalama wao na tutakuwepo nao katika kuwasupport kwamba wanaingia salama na kutoka salama.
Okay, shukran sana.
Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, tupo katika hospitali ya Taifa Muhimbili ambapo hii leo wananchi na mashabiki lakini pia wapenzi wa klabu ya Yanga wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Na kama unavyojua, hii ni kuelekea kilele cha wiki ya wananchi ambayo itafanyika rasmi tarehe 4 Agosti. Niko na mwanadada ambaye yeye ameshachangia damu. Mambo?
Poa, naitwa Umi Dharani Kiaze.
Unaitwa nani? Okay, Umi, unajisikiaje?
Mimi Okay, mimi naitwa Umi Dharani Kiaze, nipo kwenye tawi la Yanga Friend Forever na pia ni kiongozi wa nidhamu kwenye tawi letu la Yanga Friend Forever. Si leo wiki ya mwananchi tulichagua kama Yanga Friend Forever kuja kutoa damu Muhimbili kwa sababu naamini kwamba damu salama ni inahitaji kila mwananchi, kila Mtanzania, sio mwananchi, kila Mtanzania. Kwa sababu unavotoa damu leo hapa umetolea watu watatu wanne. So tumeamua kufanya hivi tupate motisha na Watanzania wengine waje kutoa damu salama Muhimbili. Pia tukiini kwamba ni baraka, ni swadaka. Mtu anaposema asante kwamba pia sisi tunabarikiwa na tutaendelea kufanya vizuri kwenye mechi zetu.
Okay, sawa. Labda ni kitu gani hasa ambacho kimekusukuma wewe ukaamua kuja kuchangia damu hii leo?
Mimi natoaga damu, yani sio kwamba leo for the first time. Hii ni mara ya tatu natoaga damu kwa mwaka hata mara moja. Sio kila yani kila kwa mwaka hata mara moja natoaga damu. So ni kitu ambacho napenda kutoa damu. Naamini kwa sababu sio mimi tu, kuna Tanzania ambaye Amekuja hapa anaumwa, hana ndugu wa kumtolea damu. Na maana anapotoa damu mimi pia naweza, kuna ndugu yangu pia akaja kutolewa damu, akaja hapa I mean akaumwa akaja kutoa damu. So damu nayotoa sio kwa ajili yangu mimi tu, ni kwa ajili kwa Watanzania na watu ambao karibu yangu. Yes.
Okay, sawa. Tunaamini hili zoezi ni kuelekea wiki ya wananchi. Labda umejipangaje sasa Jumamosi, Jumapili kunako wiki ya wananchi pale kwa Mkapa?
Itakuwa kama kawaida yetu, wananchi hatulali hatupoi. Itakuwa the best. Yani ni nahisi kwamba inaweza ikavunja rekodi ya miaka yote. Itakuwa Mwananchi Day ambao the best one. Na pia tunahitaji tutaona vitu vizuri. Nadhani mashabiki I mean wachezaji wetu umewaona, wale wasajili wameona, tumefanya vizuri huko South Africa, tumemfunga Kaizer Chiefs goli 4. Kwamba naamini kwamba itakuwa ni mwananchi, yani ni wiki ya mwananchi nzuri na itakuwa ni siku nzuri sana Jumapili.
Okay, sawa. Tumeona klabu ya Simba Sports Club tiketi ni sold out. Kwa wananchi ambao bado hawajakata tiketi, wewe kama shabiki au mpenzi wa Young Africa unawaambiaje?
Kwanza kama kwenye group toilet si hapa, anayechat lazima awe na tiketi, kwamba hauhitaji hata kusema kusalimia kwenye group. Salamu yako ni ticket. So I mean, naamini kwa hadi leo jioni tiketi zitakuwa sold out pia.
Okay, shukran sana.
Asante sana.
Bado tunaendelea kuzungumza na wananchi, niseme hivyo, au mashabiki na wapenzi, lakini pia mwanachama wa kundi la Yanga Friend Forever ambaye yeye pia amekuja hapa Muhimbili kwa lengo la kuweza kuchangia damu. Mambo, unaitwa nani?
Poa poa. Naitwa Clemens Anthony maarufu kama Skudu.
Sugu.
Skudu, Skudu.
Skudu Makudubela.
Mm.
Sawa, niko na Skudu hapa Muhimbili.
Wa mchongo, Skudu wa mchongo.
Skudu wa Mchongo.
Eh.
Okay, sawa. Labda uniambie ni kipi ambacho kimekusukuma mpaka ukaja kuchangia damu hii leo?
Hii ni wiki ya mwananchi na hizi ni tamaduni zetu kurudisha kwa jamii. Kuna namna nyingi ya kujitoa, unaweza ukapeleka sehemu kwa watu wenye mahitaji maalum, wako wengi ambao wanateseka, wanahitaji damu. Kwa mimi kwa upande wangu nimeona bora nije nitoe damu ili tuchangie ambao wanapata shida kidogo.
Okay, na hii ni mara yako ya ngapi kuchangia damu?
Ni mara yangu ya tatu. Ni mara yangu ya tatu.
Okay, sawa. Labda kuelekea wiki ya wananchi sasa tuzungumze. Unatamani kumuona mchezaji gani hasa zaidi?
Bwana, mimi natamani nione wachezaji wote wa Yanga kwa sababu Yanga wamesajili wachezaji wenye quality kubwa sana. Yaani wamesajili wachezaji wenye quality kubwa sana. Uzungumzia kama watu kina Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Vile vile nimeshukuru pia kwa kumbakisha mtu kama Stephane Aziz Ki. Unaona? Kwa hiyo mimi nilitamani nione wachezaji wote wa Yanga kwa sababu Yanga wana wachezaji wenye quality kubwa sana.
Kebehi zimekuwa nyingi sana upande wa pili kuhusiana na wao kufanya sold out ya tiketi zote, lakini Yanga bado. Labda we kama shabiki wa Yanga unawaambia nini wananchi au wapenzi wa klabu ya Yanga kuhusiana na kukata tiketi ili basi siku ya Jumapili uwanja uweze kujaa wa Mkapa?
Labda nikunyoshee kidogo hapa kwa swala la sold out upande wa pili, hapana, kwa sababu wale wenzetu ni watu wa kuongeza sifuri. Kwa hiyo sina imani sana sold out, ila kwa upande wa Young Africans France na washauri tu kwamba waendelee kukata tiketi mapema ili na sisi tujaze uwanja, kwa sababu swala la kujaza uwanja ni swala la kawaida kwetu, lakini wenzetu ni watu wa kuongeza sifuri. Unaona hata kuna nini, kuna takwimu nyingi waga zinatoka ambazo sio sahihi. Mambo ya sold out upande wa pili mimi na cancel kabisa, sina imani nao, ila tuna waasa mashabiki wa Yanga wakate tiketi kwa wingi ili tuweze kusherehekea vizuri siku ya mwananchi.
Shukran sana Skudu wa Mchongo.
Asante sana. Nashukuru.
Mtazamaji wa Manara TV, tumefanikiwa kukutana na dokta na yeye atakwenda kujitambulisha ni nani, lakini pia hapa Muhimbili yupo katika kitengo gani. Dokta, habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Jerry Chiragwile, ni afisa mhamasishaji damu salama Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga.
Okay, sawa. Labda wakati mmepata ombi la Yanga Friend Forever kuja kuchangia damu, ninyi kama wahamasishaji mlilichukuliaje hili swala?
Kusema kweli tulichukulia positive kwa sababu ni kitu ambacho tunakifanya mara kwa mara. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na vilabu mbalimbali hapa nchini huwa na utaratibu huo, hasa mwa pale ligi inapotaka kukaribia. Kwa mfano leo tu katika wiki ya mwananchi nasema Dar es Salaam Young Africans kupitia matawi mbalimbali kama ili Yanga Friends Forever wamekusanyika hapa Upanga Muhimbili kwa ajili ya zoezi hilo la uchangiaji damu. Kwa hiyo tunafanyaga kila kota nadhani, lakini kila msimu, mwanzo wa msimu na msimu unapoenda kuisha tunafanyaga zoezi.
Okay, sawa. Labda ni vigezo gani ambavyo waga mnaviangalia mpaka mtu anakuja kuchangia damu?
Kwanza kabisa tunasema mtu awe na afya njema. Afya njema nazungumzia sio na magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza pressure, sukari, pumu na kadhalika. Vile vile Tunaangalia umri kuanzia miaka 14 mpaka 65 kwa mwanamume, 14 mpaka 63 kwa mwanamke, uzito kuanzia kilo 50. Akishafika hapo atachekiwa wingi wake wa damu, akikidhi he is good kwa ajili ya kuchangia damu. He or she is good kwa ajili ya kuchangia damu.
Okay, sawa. Pia tunaona watu wakitoka kuchangia damu wanapewa biskuti na maji. Kwa nini wanapewa biskuti na maji?
Huwa actually tunawapa biskuti, maji pamoja na glucose kwa ajili ya just kustimulate tu kupata nguvu kwa ajili ya mwili, lakini sio kwamba ukinywa hiyo biskuti hapo ndio damu itaongezeka, hapana. Lakini na tunachukua kiasi kidogo tu kwa taarifa zaidi, yani tunachochukua ni nusu lita tu. Sisi binadamu tunasema a 70 kilogram person ana damu lita 5 mpaka 6. Kwa hiyo tunachochukua ni ile nusu lita tu. Kwa sababu wengi wanapata hofu, oh, mbona chupa zipo tatu? Unaona zile begi zinakuwa tatu au mbili. Mbona zinakuwa tatu? Naambia sisi tunachukua tu kiasi kidogo. Hii chupa zingine ni kwa ajili ya kutengenezea mazao ya damu na kwa ajili ya kupunguzia hizo damu.
Okay, sawa. Lakini je, labda kwa mfano mtu damu yake ikiwa imezidi pia mnaweza mkaitoa na mkampa mgonjwa?
Damu yake ikiwa imezidi, kwa mfano mgonjwa nini, dona akija hapa, huwa tunacheki wingi wake wa damu. Wingi wa damu ukifika 12.5 na kuendelea, ndio anakidhi vigezo vya kutoa damu. Chini ya hapo huwa hatumtoi damu. Tunampa ushauri, tunampa diet, tunamwambia jinsi ya kula kuongeza damu ili next time akija akidhi kwenye zoezi la uchangiaji damu.
Sawa, labda hapo kwenye vyakula. Ni vyakula gani ambavyo ni vizuri ambavyo mtu akila damu yake inaweza ikaongezeka kwa haraka?
Nadhani tu ni mboga za majani, kuna hizi juisi za wanazihitaji hizi hai. Kuna juisi za matunda damu, kuna juisi fulani nimesahau matunda inaitwaje ile? Oh, nimesahau jina lake. Beetroot fruits.
Okay.
Beetroot fruits ni nzuri zaidi, huwa tunapendelea zaidi watu ambao wachangiaji damu wazitumie hizo. Lakini mwili wenyewe unatengeneza, yaani unapochangia damu mwili wenyewe unatengeneza mechanism ya kujitengenezea damu wenyewe. Yeah.
Shukran sana Dokta.